Hapa Mwanza mechi ya Alliance, tunatoka Mwanza kuya tukarudia Dar es Salaam kwa sie kwenda nani Mtwara, tukafanya mazoezi moja tu, na ile mazoezi alikuwa mazoezi akapima akakwama ile nani hapa nje hapa chini ya nani hapa mguu, katikati ya mguu na kiuno pale, inamtatiza sana, alikuwa anashindwa hata kukimbia. Akaniambia coach, iko inauma sana, siwezi. Tukamwacha. Wakati tunaenda Mtwara, tukarudia Mtwara, tukafanya mazoezi hata moja Dar es Salaam. Tunatoka Mtwara magharibi tunaingia Kempo, kesho yake tunakuja tena Mwanza hapa. Donc jinsi ya kufanya mazoezi hatuwezi Mtwara, situke alishakuwa tokea ishakuwa karibu wiki mbili, wiki tatu bila kufanya mazoezi kufuatana na nani yake. Donc ndio maana alibakia Ajibu hayapona vizuri, na ndio maana anaendelea kunani na gisi na mechi inafuatana, na ndio maana Ajibu haiko.
Mashabiki wanapata mashaka kwamba huenda anaenda Simba Ajibu.
Basi nani washabiki wakasema kama Ajibu anaenda Simba. Mnaona kama sisi tuko na shida na matatizo. Hii ligi mechi inabakia karibu mechi 9 kama mazungumzo. Mnaona kama tume mechi hatuwezi kucheza bila Ajibu na kuwina. Tulicheza mechi ngapi bila Ajibu na tukawina? Mechi ngapi? Kila siku nikawatalia mechi yenyewe Ajibu kucheza tuliwina pale Dar es Salaam na nje. Ilikuwa mechi karibu 6 7 bila Ajibu na tuliwina yote 7. Sasa leo inabakia mechi 9 ndio sisi tutalia Ajibu. Ajibu akaenda Simba. Akaenda Simba, mnaona kama mie mwaka kesho siwezi leta mchezaji wa kumshindia Ajibu. Shabiki wenyewe wanawaza vile, mimi nawaambia tu waache kuwaza vile. Kama Ajibu anaenda Simba, haiwezi kukosesha hata mshabiki mmoja usingizi, na mimi haiwezi kunikosesha usingizi. Sababu mwaka kesho wachezaji nitaleta. Sina nani yoyote ya kulilia mchezaji hata huyu mmoja wa Yanga leo mwenyewe akasema anaenda fasi fulani, sisi tutalilia, hakuna.